Naam bwana, ni historia tena imeandikwa kupitia kwa Dar es Salaam Young Africans, wawakilishi pekee katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii leo walitupa karata yao ya mwisho katika mchezo wao wa pili wa fainali, na mechi hiyo imemalizika kwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kufanya aggregate kuwa bao 2-2. Kumbuka mchezo wa kwanza walipoteza kwa bao 2-1 na hivyo wametolewa, yani wamekosa ubingwa kutokana na bao la ugenini. Kwa hiyo USM Alger amefaidika na bao la ugenini, lakini Dar es Salaam Young Africans pamoja na kushinda, lakini amelikosa kombe hilo. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wanastahili maua yao kutokana na hicho ambacho wamekifanya katika mchezo huu wa pili, pamoja na kukosa kombe, lakini wameibuka na ushindi katika ardhi za ugenini. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na si mwingine ni Haji Sunday Manara, yeye ametoa maoni yake kuhusiana na kitendo ambacho Dar es Salaam Young Africans wamefikia pamoja na kukosa kombe na kuibuka na ushindi katika ardhi za ugenini dhidi ya hao USM Alger katika mchezo huu wa fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Haji Manara anasema hivi: alhamdulillah, tujivunieni wana Yanga, proud of wananchi, tumeshinda hata kama hatujabeba kombe, mmetuheshimisha na mmeiweka juu Tanzania na Yanga Africans. Wachezaji wetu na benchi la ufundi mmeshagonga mihuri katika mioyo yetu, ni mihuri ya dhahabu. Rudini kifua mbele na kesho tutawapokea kwa heshima kubwa. Thanks a lot ya fans wetu kwa full support na dua zenu. Tambeni kuhusu Young Africans, semeni kwa kinywa kipana, we are Young Africans. Akamalizia na kuweka emoji ya moto. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo ame appreciate kile ambacho Dar es Salaam Young Africans wamekifanya pamoja na wachezaji, benchi la ufundi, akiwapa pongezi benchi la ufundi, mashabiki pamoja na dua zao, support ambayo wameonyesha kuanzia mwanzo hatua ya makundi mpaka hapa katika mchezo huu wa fainali. Japokuwa wamekosa kombe, lakini wameibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Juma Shabani. Lakini katika michuano hiyo kinachovutia zaidi ni kwamba Dar es Salaam Young Africans hawajatoka patupu, kwa sababu ukishika nafasi ya pili kuna kiasi cha pesa unapata, lakini pia kuna medali unapata. Lakini pia mchezaji wao Fiston Kalala yeye amekuwa ndio top scorer katika michuano hiyo akiwa na goli 7. Kwa hiyo kiatu chake cha dhahabu katika michuano hiyo ni chake, kwa sababu yeye ndio top scorer katika michuano hiyo. Lakini pia kingine kinachovutia zaidi ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wameandika hiyo rekodi tamu sana kuwa na historia kwamba kuwa klabu ya kwanza katika ukanda huu wa Afrika Mashariki katika kombe hilo la shirikisho kushika nafasi za juu zaidi, na tunaweza kusema hata vikitoka viwango bora vya klabu katika msimu huu ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wanaweza wakapanda, na imekuwa ni moja kati ya klabu ambayo imekuwa tishio sana, kwa sababu katika msimu huu imepanda, imejikusanyia jumla ya pointi 20. Kwa hiyo ni pointi nyingi sana, na ni klabu ambayo imeongoza kwa kukusanya pointi nyingi katika msimu huu. Kwa hiyo wamekuwa imara sana msimu huu, japokuwa wamekosa kombe, lakini ni vizuri tukawapongeza na kuwapa maua yao kutokana na hichi ambacho wamekifanya. Kwa hiyo kwangu pamoja na wenzangu huko nyuma tunasema Dar es Salaam Young Africans wamejitahidi kwa hapa walipofikia na wanastahili pongezi kubwa sana na kwa hicho ambacho wamekifanya. Kwa hiyo dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo video na hicho ambacho amekisema Haji Sunday Manara, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye, asanteni sana. Endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.